Gobiro. Gobiro.
Ngobiro.
Ebana, ni aje Ngobiro once again, kama kaa mimi nakuletea zile mastori ambazo zinakuwa zimetrend hapo kwenye mtandao, yani mzee sina peremba peremba hapo na kusogezea hapa kwenye Bongo 255. Kwa endelea kuenjoy bana. Sasa mi nimedondoka na bonge moja ya story ambayo ilitrend kinoma hii baada ya mwigizaji Aunty Ezekiel na huyo mwimbaji Kusa, so akafanya loli 40 la mtoto wao huyo Norman. Shughuli ikafanyika nyumbani kwao pale Mategeta Wazo, Dar es Salaam, nini watu kama wonse, yani usipime, ilikuwa noma sana. Lakini sasa huyo Kusa si ameachia lile mkojo lake linaitwa Mama Lao.
Nami nikampatia kwa yale madeko, mtoto akaja Kusa nitakuzalia, unapokwenda nami nipo, umekubali yapitishwe.
Mimi nikaona tupige nayo mastori hapa, maana kuna mengi ambayo inabidi kama Ngobiro niweze kujua. Kwanza kabisa bana, tuzungumzie hii idea kwanza ya hiyo ngoma kwanza, kabla hatujaenda mbali. Hiyo idea ya hii ngoma ilitokana na nini?
Idea ya ngoma ilikuja katikati kipindi Mama Noma ni ya mimba. Ilikuwa nilienda kwa mwanangu Gachi kwa sababu sikuwahi kufanya naye kazi na ni producer ambaye nilikuwa naona ni producer mmoja mkali sana. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana kufanya naye kazi, siku akanicheki mwanangu akanitumia beat kama 6 hivi. Nikachagua beat moja hivi kama ya Zuku kwa sababu mimi napendaga sana muziki wa Zuku. Nikaenda mpaka studio kule, lakini kwenye kusikiliza ile beat nikaikataa, ndo nikachagua beat ya Mama Lao.
Sababu ilikuwa imekaa kimama lao zaidi ama?
Ya, nikaanza kuandika ngoma pale ya Mama Lao, wadogo zangu mabantu walikuwepo, wakasikia wakati wameingia, akaniambia da, kali sana, idea kali sana. Kwa hivyo nikaona ni kitu kikubwa, nikaendelea kuimalizia ngoma, ikawa kama ilivyokuwa, ngoma ikawa kali sana.
Sasa Kusa, baada ya kumalizika kwa hiyo ngoma ikawaje?
Nikaona sio kesi. Baada ya kumalizika kwa ngoma, nikawa nimeandaa idea vipi,
Hivi ulifanya hii ngoma tayari uko umepata hiyo maajabu?
lakini nilikuwa sijapata ajali bado. Kwa hiyo nikasema nitaishuti kuanzia Mama Noma akiwa na mimba vile, ujauzito, yani tuko pamoja na nini, kutengeneza kama historia niseme, au kutengeneza pia alama ni kwenye mziki wangu, lakini pia kwenye maisha yangu na familia yangu, sababu nimepata kitu kikubwa pia. Nimefikiria idea ya video hivyo mpaka najifungua na nini kwa ajili ya Norman pia naye baadaye hata akikua akiona na nini. Lakini mbele baadaye nikapata ajali, nikawa sijashuti, yani nimeshuti baadhi ya vipande vyake tu vichache. Kwa hiyo hivyo hivyo nikakazana kwa vipande vyangu vyote mimi pale nishapata ajali na umwa nini, ya hivyo hadi tukakamilisha mchongo kawa hivyo.
Lakini ngoma Kusa umemwandikia Aunty Ezekiel kabisa. Yaani nikisikiliza naona kabisa umemwandikia Aunty Ezekiel.
Ya nimemwandikia Aunty Ezekiel, lakini
Lakini nini sasa, usitudanganye tena. Lakini nini
ni nyimbo ya watu wote, yani pia nimeufikiria mziki na nimewafikiria watu wengine pia, yani nimeifanya kwa biashara pia, yani hasa wanawake ambao wako katika hali hiyo kama anti na nini.
sasa Kusa, lakini kwa nini mlikuwa mnatudanganya danganya laana? Yaani tukija kwako unatuambia ni dada yako, tukienda kwa anti mara anasema ni mdogo wake, ni mkama mnatuletea mazinzo.
Kuna maisha mengine inabidi yawe private pia ili kutengeneza furaha yenu. Hamwezi kuishi kila siku kwa ajili ya watu. Kwa hiyo unaangalia njia ambayo ni sahihi na itakufanya utakuwa na furaha kwa muda huo, au utakuwa na nguvu sana nini. Na kipindi cha mimba ni kipindi ambacho mtu anabidi atulie na nini. Kwa hiyo kuna vitu haikuwa na haja, kwa sababu nilikuwa sitafuti labda kiki au nini, nilikuwa namsubiri mtoto na nilikuwa najua huyu ni mtu wangu na itafika muda watu watamjua tu. Kwa kipindi kile tunaona tufanye hivyo, na mimi naona kwangu ilikuwa ni sehemu mojawapo ya furaha yangu na kwake.
Kwa alipokuwa anakuita mdogo wake ulikuwa unajisikiaje bwana Dingi?
Najisikia furaha kwa sababu pia amenizidi umri. Mimi yule ni dada yangu pia, ni ndugu yangu, ni mpenzi wangu. Kwa hiyo umri haumati kwenye chochote, ni kutangulia kuzaliwa, ni namba tu mzee wangu.
Ukiwa naye nyumbani anakuita mdogo wangu, kuja hapa chap kwa haraka.
Nikiwa naye nyumbani aje kuniita hivi, ananiita mume wangu hivyo, yani baba mtoto wangu.
Kwa anakuitaje?
Kwa hiyo hiyo haina shida, haikuwa na tatizo kwa sababu nilikuwa naona ni maandishi tu yani.
Sasa Kusa watu wanaunganisha hizo mapicha, yani amechukuliwa hiyo picha Mzee Yobo afu ikachukuliwa na hiyo Arubi yani. Alafu sasa unajua hizo ma comment wanasema kwamba eti inatakiwa iwe ni new couple in town. Wewe una comment gani kuhusiana na hao habari?
Naheshimu sana, naheshimu kila mtu kwa upande wake, wala sitaki kumzungumzia yoyote. Mimi kwa kipindi hiki nitamzungumzia tu Mama Noma, nitajizungumzia mimi na kazi pia, ili tuendelee kumove on, kwa sababu hivyo vitu vingine mimi nishaachana navyo sasa hivi, karibuni umepita mwaka bro na miezi. Kwa hiyo vikiwa vinaendelea kuishi vinakuwa vitengenezi kitu, na hisi kila mtu kaamua kufanya kazi zake, huyu kajigawa na kazi zake, watu waendelee kuangalia kazi, alafu waendelee muangalie mechi inaendaje.
E bana, huyu hapa ndo Kusa, yani nimepiga naye mastori mimi kama Ngobiro. Big shout out sana kwako ambaye endelea kufuatilia hizi ma episode, nitakuwa nakudondoshea mara hii ya kibao, alafu endelea kutulia hapo, maana mimi ndo Ngobiro.
E bana, endeleanga kufuatilia hiyo ma TV.
Online at Kili FM Radio TV, alafu mwisho wa siku takuwa nagombea na mimi kila siku bana, mimi ndo Ngobiro. Mastori yote kama unakuwa unayapata pale Fyade, alafu maisha kama yanakuwa mepesi hivi. Kama kuna baadhi ya vitu ambavyo kama ulivi misi misi hivi, utakuwa unavipata pale pale. Lakini niseme big shout out kwa mwanangu wa damu kabisa Mafiade. Mafiade kama nimemsoma hivi alafu anajaribu kupita pita kwenye anga zangu, mimi nitamlipua. Bana, baini bana.